Na kama ambavyo tulipata ratiba kutoka ili uweze kufungulia kikao kazi chetu, ningependa tunayo pia mratibu wa TASAF 3 ndani ya kikao hiki tunaye katibu tawala wa wilaya.
TASAF makao makuu kiongozwa na dada yangu Tumpe, wana semina, wakuu wa idara, asalamu alaikum. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba wa mbingu na nchi, ambaye ametuwezesha kufika katika mafunzo haya au semina hii ya siku mbili ambayo itafanyika hapa katika wilaya ya Kisarawe, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, kwa lengo kubwa la kuweza kupitia mada mbalimbali ambazo zinahusiana na mradi wetu wa TASAF, na lengo kubwa likienda katika kupitia zana mbalimbali ambazo tutatumia kwenye kufanya tathmini ya mradi wetu na kupata takwimu mbalimbali ambazo zitatuwezesha kuanza kufanya kazi ya mradi huu wa awamu ya tatu raundi ya pili. Na nikiangalia karibu wote humu mmeshafanya mazoezi kama haya kipindi cha nyuma, na mmekuwa mkifanya, mna uzoefu wa nyuma wa kutosha, lakini uzoefu ambao tunakwenda kupewa siku hizi mbili ni uzoefu mpya. Kwa hiyo wote lazima tusikilize kwa makini, kufuatilia kwa makini, tusichukuliwe na lile wimbi la mazoea kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya, tumefanya hiki, leo tunaenda kupewa kitu kipya.
Kwa majina naitwa Zakaria Ngoma, tunamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TASAF. Tupo hapa kwa ajili ya zoezi la uhakiki wa kaya, na zoezi hili kama mnavyojua ni zoezi la msingi sana. Kusudi kubwa ni kuweza kuziangalia zile kaya ambazo zishahakikiwa au zishatambuliwa huko nyuma, kama je zipo na je kama kuna watu ambao hawastahili kuwemo kwenye mpango waweze kuondolewa. Tajikita sana kwenye kuangalia zile kaya ambazo sasa hivi hazistahili ziweze kutoka. Kaya ambazo zimefariki, ambazo hazina wategemezi ziondoke. Kaya ambayo watu ambao wamehama kusikojulikana na hawajatoa taarifa nazo ziweze at least kuondoka. Kwa hiyo ni zoezi la uhakiki kuweza kujua je, walengwa wale ambao wametambuliwa kipindi kile wapo? Na kama tunavyofahamu kwamba awamu hii ya kipindi hiki cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF, msisitizo mkubwa sana uko katika kuwezesha kaya kufanya kazi na hivyo kuweza kuongeza kipato. Lakini ni kuwezesha kaya maskini kuongeza rasilimali zalishi, kuongeza vitega uchumi. Na la tatu ni kuwekeza katika rasilimali watu, hususan watoto, ili kuleta matokeo chanya yatakayodumu kwa muda mrefu. Na la nne ni kuboresha upatikanaji wa huduma za maji, afya na elimu. Na la mwisho ni kukuza uchumi wa eneo unakofanyika mpango huu au unakotekelezwa mpango huu kutokana na matokeo ya mpango. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwa ujumla wake, awamu hii ya kipindi hiki cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF kimejikita katika maeneo makubwa hayo, na tutaenda zaidi kwa sababu tunaenda kwa nchi nzima, katika halmashauri zote 187, tukizungumzia 187, 185 za bara na zile halmashauri mbili za kule visiwani. Kwa hiyo hakuna hata halmashauri ambayo itaachwa kipindi hiki. Mpango huu utatekelezwa kwa nchi nzima.
Kwa majina naitwa Yusta Bongole, mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Sisi kama wanakisarawe, mpango huu wa TASAF ulianza rasmi hapa kwetu Novemba 2014, ambako tulianza kwa kutambua zile kaya ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea na mradi wa TASAF. Lakini ikumbukwe kwamba awamu ya kwanza ya TASAF imeisha rasmi mwezi wa 10.
Na sasa tuko katika kipindi cha pili cha mradi huu wa TASAF. Hii awamu ya pili ya TASAF tunaona kwamba kupitia ile awamu ya kwanza, hii awamu ya pili imekuja na maboresho. Kumekuwa na maboresho mbalimbali ikiwepo ruzuku kulipwa kwa njia ya kielektroniki. Mwanzoni tulikuwa tunalipa kwa njia ya kielektroniki na pia tukawa tunalipa kwa njia ya fedha taslim. Lakini kwa sasa tunajikita zaidi kulipa walengwa kwa njia ya kielektroniki na hakutakuwa tena na malipo taslimu. Hii ni kutokana na kwamba kulikuwepo na changamoto kwamba saa nyingine mlengwa anaweza akawepo au asiwepo, kunaweza kukawa na kaya hewa, lakini kupitia hii TASAF awamu ya tatu tunaona kwamba tunaenda kuzifikia zile kaya na mlengwa kweli kweli atakuwa anapata ile fedha kama inavyostahili. Tuishukuru kingine cha awamu ya pili ambapo kiukweli inakwenda kufanikiwa, kwani kwa sasa tuna uhakiki wa zile kaya ambazo ziko kwenye mpango na zoezi hili litafanyika kwa muda wa siku 2 hapa Kisarawe. Nadhani itakuja na matokeo chanya na zile kaya ambazo zitakwenda kupatikana basi ndo zitakuwa ni kaya lengwa ambazo zitaenda kulipwa ruzuku kwa mara nyingine. Lakini sio hivyo tu, kuna vile vijiji ambavyo havikufikiwa kwa awamu ya kwanza. Baada ya uhakiki, tutakuja na zoezi la kutambua kaya kwenye vijiji vyote vya halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, na hapo ndipo tutakapopata idadi rasmi au idadi kamili ya zile kaya ambazo zitaenda kunufaika na mpango huu wa TASAF. Kulikuwa na changamoto huko nyuma kidogo. Watu kwa kipindi kile cha awamu ya kwanza ya mpango huu wa TASAF hawakuamini amini kama kweli watu watagaiwa fedha na mambo mengine, lakini baada ya kuona kwamba watu wameanza kugaiwa fedha, basi wamehamasika kwa kuona kwamba zile kaya ambazo zilikuwa maskini nazo zinaweza kupata milo mitatu, nazo zinaweza, watoto wanaweza kwenda shule kama ilivyo kusudio la TASAF. Hivyo basi hapa tunapokwenda kwenye hii awamu ya pili, nadhani viongozi wa vijiji wakishirikiana na halmashauri tutaweza kuzitambua zile kaya ambazo zina uhitaji mkubwa kama ilivyo mpango huu wa TASAF.